Naitwa Mchungaji Yusufu Joseph Nyundo, nimeokoka na mpenda sana Yesu.
Amina.
Niko pale Njombe, ni mchungaji, ninalea kanisa, nipo eneo la National Housing, maeneo ya kwa Makinda, niko maeneo hayo.
Amina.
Tunamtumikia Mungu hapo na tunamuona Mungu sana akiwahudumia watu.
Amina.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Mungu. Na niwapongeze kwa kazi nzuri ya Mungu ambayo inaendelea mahali hapa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na Mungu wa mbinguni awakumbuke katika jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina. Amina.
Kazi yenu ni njema na imefika mbinguni, imegeuka kuwa manukato.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kazi yenu ni njema. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Jana ibidi nifike mapema sana, lakini nilishindwa kufika mapema sana kwa sababu ya majukumu ya kikazi. Nilikuwa ibidi niwahi kuondoka. Mchungaji mmoja ni rafiki yangu, ndugu yangu, tunashirikiana kwenye utumishi, yuko pale Kibena, ng'ambo na ng'ambo na Mama Saredi pale. Akawa amefiwa na mtoto. Palikuwa na toka Jumanne aliweka, walimchoma sindano akamweka huko kwa muda mrefu kidogo ili ndugu zake toka pwani waingie. Mimi nikiwa ninajiandaa kwamba nitawahi kuondoka, nitaenda alafu nitarudi. Kitu cha ajabu, akanipigia simu siku yani kama yani nyuma ya Jumamosi, kaniambia, mtumishi, ni hapa nilipo nina wachungaji wengi, maaskofu wengi sana, lakini Mungu ameniambia nikupigie wewe ndio utazika mtoto wangu. Nikasema hii kali. Mimi najiandaa kuondoka, alafu ananiambia mchungaji, Mungu ameniambia wewe ndiye utempeleka mtoto wangu kwenye nyumba yake ya milele. Nikasema hapa, hebu nitakurudia. Nikaongea na mama, tukasema bwana, ila Mungu, tukabidi niende nikazike kule yule mtoto. Nikawa nimechelewa sana, lakini nikawa nimechoka sana, nikaunganisha na safari. Namshukuru Mungu nimefika salama jana. Makofi mengi kwa Yesu. Lakini pia nataka uandike kitu kimoja, sio somo. Kitu kimoja, point fulani. Andika, kila mtu ndani ya kanisa ni wa muhimu. Kila mtu ndani ya kanisa ni wa muhimu. Kila mtu ndani ya kanisa ni wa muhimu. Yawezekana mwingine akawa ni kichomi, sema kichomi.
Kichomi.
Lakini bado ni wa muhimu kanisani. Kuna mwingine anaweza kana, yani anasumbua kweli kweli, lakini bado ni wa Kuna mwingine ni kichaa, akitoka hapa anashika rungu na bonda wote hapa, lakini bado katika kanisa ni wa muhimu.
Muhimu. Muhimu.
Yoyote aliye kanisani, awe na vurugu asiwe na vurugu, mpole sio mpole, yoyote ni wa muhimu.
Amina.
Amina.
Amini usiamini.
Amina.
Katika kujenga kanisa, ili ni somo la siku nyingine. Katika kujenga kanisa, sio nguzo zote unazoziweka, zile unazozisimika, sio zote ziko sawa. Ukweli uongo? Nguzo uliyoiweka hapa ni tofauti uliyoiweka hapa. Nguzo uliyoiweka pale ni tofauti uliyoiweka pale. Nguzo uliyoiweka mlangoni ni tofauti uliyoiweka hapa na tofauti uliyoiweka konani. Ukweli uongo? Sasa kila mtu yuko ndani ya kanisa ni kiungo. Kikitoka hicho, kanisa linaegama.
Amina.
Kanisa linayumba. Nimesema sio somo langu. Sio mkaanza kusema somo. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mtumishi wa Mungu ameomba, basi niende moja kwa moja kwenye mafundisho ambayo Bwana ameyataka tuseme siku ya leo.
Amina.
Sijajua nimepewa muda gani hapa niliposimama. Sikute tayari nimeshaanza kutafuna dakika zangu. Nataka niangalie muda wangu, nitembee kwa muda wangu. Kwanza niseme nawapenda sana, makofi na vigelegele.
Shike jirani yako.